Mnamo siku mbili zilizopita kulikuwa na taarifa juu ya kukutana ana kwa ana kwa rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Bwana Donald Trump, wakati ambapo ilielezwa sasa Trump anakubaliana na kile ambacho Bwana Putin anakieleza. Sasa watakutana katika eneo la Alaska kwa ajili ya mazungumzo ya vita vya Ukraine na hili litafanyika wiki ijayo. Trump na Putin watakutana Alaska kwa mazungumzo ya vita vya nchini Ukraine. Rais wa Marekani Bwana Trump na Rais wa Urusi Putin watakutana katika eneo hilo Ijumaa ijayo kujadili mustakabali wa vita vya Ukraine na mambo kadhaa juu ya uchumi wa ulimwengu. Trump ametangaza mkutano wa Agasti 15 kwenye mitandao ya kijamii na baadaye ikathibitishwa na msemaji wa Kremlin ambaye alisema eneo hilo lilikuwa lina mantiki kabisa kwa kuzingatia ukaribu wa Alaska na Urusi. Alaska ni moja kati ya maeneo ambayo yapo karibu kabisa na Urusi. Msemaji huyo aliongeza kuwa Trump amealikwa nchini Urusi kwa mkutano huo wa pili unaotarajiwa. Hakukuwa na majibu ya haraka kutoka Ukraine. Tangazo la mkutano huo lilikuja saa chache baada ya Trump kuashiria kwamba Ukraine inaweza kulazimika kuliacha eneo lake ili kumaliza vita ambavyo vilianza na uvamizi kamili wa Urusi kwa jirani yake mnamo Februari mwaka 2022. Unaangalia eneo ambalo limepiganiwa kwa miaka mitatu na nusu. Warusi wengi wamekufa, Wa Ukraine wengi wamekufa, raia wa kawaida pia wamekufa, Trump alisema katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa. Mshirika wa BBC wa Marekani CBS News imenukuu vyanzo vinavyofahamu mazungumzo hayo na inaripoti kwamba ikulu ya White House inajaribu kuwashawishi viongozi wa Ulaya kukubali makubaliano ambayo yatajumuisha Urusi kuchukua eneo lote la Donbas mashariki mwa Ukraine na kuiacha Crimea. Hata hivyo, moja kati ya matakwa ya Urusi ni kwamba kamwe haitoweza kuachana na kuliacha eneo la Crimea wala maeneo ambayo tayari yapo mikononi. Na hata rais wa Marekani Donald Trump amekubaliana na jambo hilo. Kubwa tu analotaka ni kuona vita nchini Ukraine vinasitishwa mara moja, kutokana na kwamba ilikuwa ni azma yake na kwamba anataka kuionyesha dunia kwamba ameshinda katika jambo hili, kwa sababu ni moja kati ya ahadi ambayo aliwapa walimwengu, hasa wa Marekani ambao walikuwa wakichukizwa na vita hivyo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kujua yanayojiri duniani.